Ukosefu mkubwa wa maji, zaidi ya familia 500 katika eneo la Chemosot, kaunti ndogo ya Bureti, kaunti ya Kericho, sasa zinatarajia mabadiliko kupitia mradi mpya wa maji. Mradi huo wenye thamani ya takriban shilingi milioni 14 umezinduliwa rasmi na unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 6. Wakazi wa Chemosot wameelezea changamoto ambazo wamekumbana nazo, wakibainisha kuwa kwa muda mrefu wamelazimika kusafiri umbali kwa kutumia punda ili kuchota maji mtoni.
Thank you, Mheshimiwa, because of the good work.
Today we are at Chemosot location, Kimulwa Water Spring, which marks as the beginning of our journey to making sure that this community get water closer to their homes. And the project has been identified to have a strong springs that can actually give us enough water to be able to supply within that community. We are doing a 100,000 liter sump that will be able to collect the water from the springs, and we are doing solarization at the same time to be able to pump the water. That becomes our major activity that has been allocated around 14 million to be able to do the water springs and the solarization, and also build a tower that is about 10 meters with a tank, a steel tank of about 25,000 liters. So that will also be able to provide more households with water. We anticipate that this project will be able to provide over 500 households with clean water. So
Punda ikielekea hapo mtoni, mnaona hapo water bowsers. Maisha imekuwa ngumu, wamama wamekuwa wanaenda shughuli kuchuna chai, alafu baadaye wanakimbia mtoni. Wengine wanatoka karibu kilomita 5 kutoka hapa na wanakuja kutafuta maji. So tunaona kwamba hii itasaidia sisi na hata watoto wataweza kusoma bila kukimbia kuchota maji kwa mtoni.
Turejee hapa jijini Nairobi. Gavana wa Nairobi